Naam. Hisia zangu zanielekeza kwako. Naitwa Tom, daktari. Waitwa nani? Sophie. Na asante sana Sophie kwa kuungana nasi hivi leo. Na asante. Hivi umeolewa? Oh, una mchumba? Na mkumbuka msikilizaji, swali tunalouliza pale nyumbani ni je, ni vema kumtongoza dada aliyeoleka? Je, ni vema kumtongoza dada aliyeoleka? Naam. Naam, na kabla na samani. Aha. Ah, nikusaidie nini? 1000. 1000 na umeolewa. Vile vile hizo ni habari za michezo. Naam. Basi asante sana. Nitakuwa narudi tena kwako, lakini kwanza nitakuwa narudi tena kukukatia, lakini kwanza nipate funda la maji.
Wakristo wengi nimeona hawawezi lala na mgongo wakiangalia juu. Wanasema ati Yesu anaweza angalia chini, akose mtu wa kuita aseme wewe unaniangalia kuja. Hapana, iendangi namna hivyo, si ni kweli? Kuna kitu tena nimekuja nikajua. Mapepo yote, sio mapepo yote inataka chakula. Juu nimeona Wakristo wakibeba visu, mawe na vitu zingine wakienda kwa maombi. Hata shetani ninakudunga visu ya kiroho, shetani ninakukata panga ya kiroho, shetani ninakupiga na roho ya nimonia. Unapiga shetani na roho ya nimonia. Hapana, iendangi namna hivyo. Kuna mapepo ingine hata hitaji maombi. In fact kuna mapepo ukikula chakula inaenda. Kuna mapasta pia walitukosea. Wale mapasta walianza na pale mbele walihubiri injili ya ufukara na umasikini, mimi hawakunifurahisha. Wakorino wa kitambo hawangepanda magari. Walikuwa wanatembea miguu ati mbinguni tutalipwa na kilomita. Mimi siamini hiyo.
Alafu sisi kama wanahabari wa Mombasa tunapata shida sana kupata habari kutoka kwa wananchi. Unapata mimi nilipoenda kusomea wanahabari, my first interview nilipelekwa fieldwork. Nikapata pale mama, naambia mama, habari yako, mimi ni mwanahabari, nataka kujua matukio yalivyotokea. Yule mama, mwanangu, waalaikum salam, naitwa Amina Swali. Yaani hivi unavyoniona, haya matukio yaliyotokea mwanangu mabaya. Wakuja nao matatu akambadilikia mwenzao, wakaanza kumpiga, alafu akamdunga kisu cha. Alafu alivyomdunga kisu akaanza kitoa kadu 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 kadu. Mwanangu ngoja kidogo. Alo Huseni, mambo? Uko nyumbani? Ehe, vizuri sana. Sasa sikiza, fungua TV na uambie kila mtu afungue TV anione naojiwa. Asanteni.